Kuna matukio mengi ya kustaajabisha katika mchezo wa soka, lakini leo nakuletea tukio hili liloacha vinywa wazi wapenzi wa soka duniani. Ilikuwa mwaka 1995, mchezo wa kirafiki kati ya Uingereza na Colombia katika uwanja wa Wembley. Sio tu mtangazaji wa mechi ile na waliokuwa uwanjani, hata wale waliokuja kuonyeshwa kwa marudio ya video bado vinywa vilibaki kuwa wazi na wasiamini wanachokiona. Ni miaka 29 sasa tangu golikipa machachari wa Colombia Rene Higuita kwa kufanya tukio la kushangaza katika soka. Bwana huyu aliokoa mchomo kwa namna tofauti, namna ambayo aliweka rehani kibarua chake. Waswahili wanasema alichezea shilingi chooni. Katika mechi hiyo ya kirafiki, mchezaji wa England Jamie Redknapp alipiga shuti la mbali kulenga lango la Colombia lilokuwa upande wa kaskazini. Hapo ndipo Higuita akafanya lile alilodhamiria kwa kuokoa mpira huo kwa kuruka hewani na kujikunja mithili ya nge na kuokoa shuti lile kwa miguu. Hata mashabiki waliokuwa uwanjani na wale waliokuwa wanatazama kwenye runinga, hakuna aliamini alichokiona. Hakika ni tukio la kukumbuka katika soka duniani. Wakati nyie mnawasifia magolikipa wenu kwa kuchezea mpira mguuni, Higuita amekuwa akiwatesa magolikipa wenzake kwa kuwapiga mabao hatari, akifunga kwa kupiga faulo na penati, akifikisha jumla ya mabao 43 katika historia yake, mabao matatu akifunga akiwa na timu ya taifa ya Colombia, hadi kupelekea kuitwa Sweeper Keeper ama The Madman, na jina hili alipewa kutokana na vituko alivyokuwa akivifanya uwanjani. Kutokana na uwezo mkubwa alioonyesha akiwa uwanjani, Rene Higuita alitoa somo kwa magolikipa wenzake kuwa golikipa ni zaidi ya kudaka, anaweza kufanya majukumu mengine na kuisaidia timu hata kwa kufunga. Huyu ndio Rene Higuita, golikipa wa zamani wa Colombia, na hapa na kufikisha katika tamati ya makala hii. Langu jina ni Salum Ibrahim.